Nimeokoka na mpenda Kristo. Kwa majina ni Apostle Justus. Tunaenda kusikia neno la Bwana. Nena nasi Mungu kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Basi ni Jumapili njema ambapo tumefika hapa kwa neema ya Mungu. Sema amen.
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 Matendo ya Mitume fungu la 4 mstari wa 32 hadi 37.
Mstari wa 32.
Yes.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja.
Aha.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Aha. Very good. Aha.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguu pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Mstari wa 36.
Yes.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro.
Yes.
Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
God bless so much. You can have your seat. Leo nataka niongee juu ya cost of blessings. Thamana ya baraka. Baraka zina thamana yake. Wale mnataka baraka, mjue baraka zina thamana yake. Siku za zamani mvua ilikuwa inanyesha sana, chakula hakikukosekana, sababu watu walikuwa wanatolea Mungu, wanatoa ng'ombe, wanatoa mbuzi, mvua ilikuwa nyingi. Lakini siku hizi haipatikani, ni kwa neema tu, sababu watu wamekuja mkono. Zamani magonjwa hayakuwa mengi, lakini saa hizi magonjwa ni mengi sana, sababu watu walipokuwa wanatolea Mungu, Mungu alikuwa anazuilia yale magonjwa. Amen.
Amen.
Naongea juu ya thamana ya baraka. Baraka zina thamana yake. Hiyo nguo umevalia ulipewa bure?
Hapana.
Hapana.
Charity. Kako ka dress kako kazuri hivyo ulikapewa bure?
Hapana, nilitoa pesa.
Ukatoa pesa ndio ukapate. Mchungaji, kasuti kazuri aka kako. Si uligharamia? Yes. Naona hata umesonga vizuri. Si uligharamika? Ukasonga hivyo vizuri. Thamana. Amen.
Amen.
Hata kaka kangu sikupewa, niligharamika. Amen.
Amen.
Hapa tulipo hatukupewa, tuligharamika.
Gharamika.
Pale mnapoishi mnagharamika.
Amen.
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 Basi leo naongea juu ya thamana ya nini? Ya baraka. Baraka zina thamana yake. Verse 32. Na jamii ya watu walioamini, watu walioamini, hao ni watu wa wokovu Bwana. Watu walioamini waliishi pamoja. Wacha saa zingine kunatengana. Watu waliokuwa wokovu waliishi pamoja. That is point number 1. Walikuwa na moyo mmoja, roho moja, wala hapana mtu aliyesema kuwa kitu chochote Alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Yaani in short, walikuwa wanabebeana mizigo. Huyu anahitaji, anajali mwenzake. Anahitaji huyu, anamjali mwenzake. Walikuwa na roho moja, walipendana, walihurumiana. They loved each other. Amen.
Amen.
Unajua pastor siku moja aliniambia, iko mzee mmoja alimuona ameenda kuchukua nguo kwa fundi. Akamwambia wacha nikulipie. Mzee huyu hata kama vitu zingine alikosa, hapo nimemwekea tiki. Abarikiwe hapo pale alipo. Alikumbuka mtumishi wa Mungu. Akasema hutalipa, mimi ndio nitalipa. Praise the Lord.
Amen.
Hapo alipata dhamana, manake alimjali mtu wa mafuta wa Mungu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio ile roho ya pamoja. Thank you. God bless you. Ya kugharamika. Na ukienda verse 33, maandiko yanasema kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao. Namba 34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza wakavileta ama wakaileta thamana ya vitu vile walivyoviuza. Mchungaji, hivi umehubiri Injili, kuna mtu ameuza shamba akakuletea? Na umehubiri Injili sana na hakuna mtu amekuletea. Waliuza pesa, viwanja vyao, manyumba, wakavilete kwa miguu ya mitume. Mimi nakwambia nimengoja hapo walete, hawajaleta, lakini nimengojea na sijui wataleta siku gani. Na ngoja tu wauze wale.
Walete.
Waliuza wakapeleka madhabahuni. Praise the Lord.
Amen.
Excuse me. Amen.
Amen.
Maandiko inasema kwamba waliuza wakapeleka thamana yake. Na ukisoma verse 35 inasema wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Wakati mwingine watu wananipata ninakosa cha kuwagawia, sababu hawajaleta yale mashamba, na nataka nigawe, lakini cha kugawa sina, maanake hawajauza wakaleta. Amen.
Amen.
Lakini tumeishi nyakati ambapo tumependa vitu vyetu, hatumpi Mungu, hatumpi tena Mungu. Basi kama hatupatii Mungu, tunataka tutoe baraka wapi? Kama waliuza manyumba, mashamba, wakapeleka miguuni mwa mitume, ili nao mitume wakapokea, wakaanza kugawia watu. Sasa mtu atanikuta hapa hana unga, nataka nimgawie, hawajaleta, nitamgawia nini? Amen.
Amen.
Namwambia toka, mimi nangojea. Kama utaweza kuvumilia tungojee na wewe ni sawa, tungojee tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number 36, maandiko yanasema and Joseph whom by the apostles, sorry, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa Faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Number 37. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. We lead by examples. Amen.
Amen.
Siku moja nimeuza simu yangu, tablet ilikuwa kubwa sana, kaweka madhabahu ya Mungu. Sasa hivi tunaenda kuingia next year. Nataka mwaka ukianza nitafute kitu cha thamana nikiuze, nipatie Mungu wangu. Amen.
Amen.
Niuze tu nisikie, yani nisikie ni kama nimenyang'anywa, nisikie ni kama nimeporwa. Niuze tu nipelekee Mungu wangu, nigharamike. Amen.
Amen.
Naye Mungu atanisukuma mwaka mzima, atanisukuma mwaka mzima. Lazima nipeane kitu cha thamana. Amen.
Amen.
Maandiko imesema aliuza shamba lake akaleta fedha. Kama unapenda Mungu leo, fikiria utaenda uuze nini uletee Mungu. Kitu cha thamana uuze uletee Mungu. Enda tu ufikirie kile kitu utauza uletee Mungu wako. Halo. Na atakubariki, atakuinua. Hivyo ndivyo mitume walibarikiwa. Na ukiangalia maandiko yanasema walikuwa wamejawa na upako. Amen.
Amen.
Lakini watu waliwacha kutoa tolea Mungu, wakajidanganya wataomba wabarikiwe bila kutoa.
Toa.
Na huo ni uongo mtupu. Amen.
Amen.
Without wasting much time, let's go to chapter 5, verse number 1 to 10. Charity, chapter 5. We are reading Acts of Apostles. We were in chapter 4. Now we are in chapter 5, verse 1 to 10.
Matendo ya Mitume fungu la 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Yes. Ehe.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
Aha. Okay.
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Aha.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Yeah. Aha.
Petro akasema, Anania, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Aha.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Ilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wake.
Mhm. Mhm.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Mhm.
Hukumwambia uongo mwanadamu bila Mungu.
Mhm. Yes.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Eh.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Mhm. Aha.
Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Aha.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Mhm.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Yes.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watachukua nje wewe nawe.
Aha.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Thank you so much. Barikiwa sana. Anania hakuwa mtu mbaya. Alisikia watu wanatolea Mungu, akasema hata nami sibaki nyuma, nitatoa. Na sababu walikuwa wanatoa, akaenda akauza kiwanja chake. Maandiko imesema vizuri wazi. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali yake.
Na wakiuza walikuwa wanauza walete madhabahuni, hawakuwa wanauza watumie. Shida tuko nayo, zile vitu vya Mungu tunakula vya Mungu. Usikule vitu vya madhabahu. Ukila vitu vya madhabahu na si vyako, basi vitakuletea shida. Amen.
Amen.
Walipokiuza waliuza in the name of God, kwa jina la Mungu. Kwa hiyo kilikuwa ni cha madhabahuni, hakikuwa chao. Kama vile nakwambia, fungu la kumi sio yako. Kula pesa zingine, lakini fungu la kumi leta madhabahuni. Hiyo fungu ndio itakutetea. Fungu la kumi, umepata mshahara wa 20,000, mshahara wa 50,000, njoo tu polepole. Siwaona hapa tu kumeandikwa tithe, hapa ni fungu la kumi. Hata kama siko hapa, wewe njoo tu weka hapa, tolea Mungu fungu lako hapa, fungu la kumi weka hapo, na kama kuna sadaka pia toa hapo. Tithe ni fungu la kumi. Hata kama utakuta si huko, weka tu hapo, nenda zako. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba walipouza walikizuia. When you read verse 2, the Bible says akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Sasa akawacha zingine, akaambia na bibi yake, unajua nini, tuweke hii mfukoni mwa kitanda, tutakula baadaye tukirudi. Namba 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ama ya kiwanja? Ilikuwa ni kiwanja kimeuzwa. Akamuuliza, kwa nini Roho wa Mungu amekuingia uzuie? Na hivyo ndivyo kunakuwa. Praise God.
Amen.
Watu wengi wanakuja niwaombee, lakini kabla niombe tu Mungu ananiambia huyu ni mwongo tu. Najaribu kumwambia mwanangu, siaminike. Maanake uongo unaleta mauti. Ah, baba, sijapata mshahara. Baba, nilipata shilingi 5. Na hukupata shilingi 5, ulipata 50. Mbona usikuwe mkweli? Najua utanipenda, lakini sasa nisipokuhubiria kweli, na mimi sina Bible yangu, niko na hii ya Mungu tu alinipatia. Nitakuhubiria uongo nikupeleke wapi mimi? Mimi nakwambia kweli. Amen.
Amen.
Iwapo tutabarikiwa, lazima tukubali kuaminika. Thamani moja ya wokovu ni kuaminika. I mean, thamani moja ya baraka ni kuaminika. Amen.
Amen.
Sasa Petro anamuuliza, mbona shetani amewaingia? Maanake wakati wote unapoenda kwa nabii ama kuhani, anakujua tu, ashaambiwa habari zako. Sasa afadhali umwambie ukweli. Namba 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake hakiko katika uwezo wako, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hakuna ama hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Amen.
Amen.
Sasa hapa nataka nikuonyeshe kitu. Anania anaongea na Petero, lakini sio Petero wanaongea na yeye, wanaongea na Mungu. Na ndio maana Petero anamwambia, hukumwambia mwanadamu uongo, bali umemwambia Mungu. Maana Mungu ndiye amekuona. Mimi wakati nakuwa hapa madhabahuni, ni Mungu ananitumia. Praise God.
Amen.
Na siwezi nikasema yangu, nitasema yake tu, yale ameniambia. Sasa Roho wa Mungu amemwona Anania, akamwambia, mbona shetani amekuingia? Praise God.
Amen.
Amen.
Number 5, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo. Alianguka hapo akakufa. Hivyo ndivyo tulivyoua baraka zetu. Wakati tumekuwa waongo, tunakosa kusema ukweli, baraka zetu zile ambazo tulikuwa tupokee tumeziua. Hamusemi ameni hapo leo?
Amen.
Ama ameni imepanda bei, wanataka kuniuzia. Charity, wanauza?
Amen.
Hapana.
Imepanda bei naona.
Amen.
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 Eh? Anania ameanguka chini sababu ya kusema uongo. Amen.
Amen.
Number 6. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Mimi nashindwa saa hizi mnashinda matanga ikiwa mnachangisha. Siku hiyo hawakuchangisha, walizika hapo nje, hata gharama hazikuwa. Walienda wakachimba shimo, mwenye dhambi akazikwa pale na uongo wake mara moja. Amen.
Amen.
Saa hizi mnachanga mpaka mnaachia watu madeni. Hey, changa changa, weka ngoma, ngoma inawekwa, bango inawekwa. Wamama wanakesha pale wanakula muziki pole pole, wakichangishia mwenda zake. Saa hiyo madhabahuni hakuna jagi. Acha niwache neema. Nikikumbuka hii maneno mpaka roho inashikwa na giza. Wache tu. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Anania alizikwa, hakuna bango iliwekwa, hakuna mchangisho iliwekwa, alizikwa hapo nje.
Amen.
Number 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Hakuna mtu alimpigia simu akamwambia mzee ameenda. Hata wakizika bwanake hawakumwambia. Usipigie bwanake mwambie mzee amekufa, akuja mshike. Hakuna kitu kama hiyo. Mzee alikula jembe na mchanga kule chini. Bibi anaingia polepole akisema laoni acha ni tumalizake haraka haraka, turudi na mwanangu tukakula zile zimebakia, zile tumebakia kule nyumbani, tukasherehekea, tukapiga sherehe. Utapiga sherehe na nani? Na nini nini? Utapiga sherehe na nani? Yeye anasema anakimbia kama halo.
Amen.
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 Sijui alikuwa amebaki akipigia watoto labda. Amen.
Amen.
Verse 8. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa dhamana hiyo? Hata hakuna salamu. Hakuna salamu. Pastor amemwambia nieleze, mlikiuza thamani hiyo? Akasema ndio, kwa thamani hiyo. Na yule mwanamke angeruka bwanake. Bwanake alikuwa amemwambia ukiulizwa useme ni hiyo, usiposema ni hiyo na kurudisha kwenu. Akaja akasema ni wanawake, msikubali kuingizwa kwa dhambi. Kama sio na maana hiyo, wewe sema, usibebe mzigo wa mtu mwingine. Mtu alikosa anakuwa huyo mwanamke angesema kweli angekufa. Namba 9, maandiko yanasema kwamba Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Sasa akaanguka chini. Ukisoma verse 10, mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Na hao vijana ni kama walikuwa wanajua atakufa tu, walikuwa hapo standby. Wakaingia haraka haraka, wakasikia ni kifo plus. Amen.
Amen.
Nini imesababisha wale watu wakufe? Mbona hamniambii? Nini ikasababisha wale wakufe?
Uongo.
Uongo.
Na nini ingine? Kutoaminika. Manake wangeaminika, kuacha kubakisha si dhambi. Wangekuja wamwambie Petero, kuna kingine tumebakisha nyumbani, tumeleta nusu.
Amen.
Hawangeulizwa na mtu. Lakini kusema uongo, ndio maana unakuta leo hii kuombea washirika wengine ni shida. Mchungaji kitambo ombea washirika, ukae rada sana. Juu washirika tunaoombea wengine wanatuingiza kwa vita na Mungu. Anakudanganya, enda ukaniombee, niko mgonjwa, sisi hata kazini na yuko mgonjwa.
Amen.
Anataka kwenda kupiga sherehe. Naye mchungaji ndio huyo, Mungu, mtoto wangu ni mgonjwa, saidia, ponya. Anakula nyama. Wewe unaenda kumwombea ukifikira ni mgonjwa, anakula nyama. Sasa wewe umemwombea ndio unaingia kwa shida. Mungu anakutandika viboko. Kuja hapa, mbona unanidanganya?
Amen.
Sababu yule amefanya udanganye ni yule mshirika amekwambia. Bibi yake Anania amekufa, si makosa yake, ni mume wake amefanya huyo bibi akufe.
Amen.
Hivyo ndivyo washirika wanasababisha watumishi wanakosana na Mungu. Anakuelekeza kwa udanganyifu, unadanganya. Basi ukidanganya na wewe mafuta inaisha.
Amen.
Wapendwa, mambo ya Mungu haya yana thamani na yana gharama zake. Wameuza shamba, wameuza manyumba, wakapeleka madhabahuni.
Amen.
Na wao magonjwa ikuwaona, magonjwa, umasikini hazikuwaona. Leo hii watu wanateseka manake wameshikilia mali ile ambao wangepeleka kanisani wakomboe, wameshikilia, matatizo bado yanawaandama. Amen.
Amen.
Na pale tunaelekea, mtu atakuwa akitaka maombi atakuwa ananipata hapa. Sitakuwa naenda kuombea mtu kwa nyumba yake. Maandiko yanasema walikuwa wanapeleka madhabahuni. Nyinyi mnataka kuona akuje kwenu, akuje na baisikeli, asimamishe baisikeli hapo nje, aingie hapo kwenu waombee. Na nyinyi mko na siwezi mimi, siwezi. Tafadhali kila mtu akae kwake. Amen.
Amen.
Mchungaji, tusipoonyesha watu Mungu ni wa dhamana, hawatawaheshimu Mungu. Sikufichi.
Amen.
Kwa Bible makuhani walikuwa, washirika walikuwa wanawatafuta. Mimi huwa naenda kuhubiri nikiwa na pastor. Lakini huwezi ona hii siwezi beba hii. Lakini kuna wengine akihubiri iko hapa. Anapohubiri anataka uweke sadaka wapi?
Hapo.
Mimi hata siwezi beba hii. Ukisikia kutoa toa. Usiposikia kutoa, kwani mimi ndio niko na shida? Si wewe ndio mgonjwa?
Hapana.
Ukae na pesa yako na ujiponye.
Amen.
Wewe kaa na pesa yako na ujiponye. Kwani kule nilitoka nilikuwa nimeambiwa uko mbele? Kule nilitoka nilikuwa nimeambiwa nitakupata mbele. Sema kule apostle ni mang'aa sana. Sawa? Sawa. Nisingeona yale nimeona, singekuchanua. Lakini juu nimekipata na kuchanua leo sasa. Amen.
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 Msipoheshimu manabii wa Mungu, hamtapokea lolote kwa wale manabii.
Amen.
Wale makuhani Mungu ameweka mbele zenu, msipowaheshimu, mtakuwa wana mafuta ndani yao.
Amen.
Hamtawahi barikiwa. Hata muanguke na somersault au muanguke na plow, hamtapata lolote lile.
Amen.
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 Nafaa nikitoka hapa madhabahuni niende nipige sherehe.
Amen.
Maanake hili ndio shamba langu hili, navunanga hili shamba.
Amen.
Na unakuta wakati Yesu alienda akakuta kwa ule mti alikuwa ameishi njaa sana. Kwani mnafikiria Yesu alikuwa chuma? Alikuwa mtu. Akaishi njaa. Akaangalia pale akakuta kule kwa ule mkuyu hauna lolote lile. Akaangalia. Angekuwa na panga angeukatia chini. Lakini jua kuwa na panga aliupiga laana, ukakauka. Sema basi na mjui shamba hili lenu kama hamtaleta matunda hili. Nafaa nikuje nikavuna hapa. Amen.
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 Nisiposhiba nitakuja kuambia nimetoa nguvu wapi?
Nahubiri nikianguka sasa, pastor wetu leo alikuwa amejazwa. Alikuwa anahubiri. Najazwa wapi na njaa ilikuwa inaniangusha? Mafikiri imejazwa. Alikuwa na upako. Alikuwa anahubiri anaenda hivi. Pastor alikuwa na neema. Neema. Tumbo lilikuwa mgongoni bana. Kwanza kesho msiniite fasting. Mwende fasting pekee yenu, msiniite fasting. Wataka tu kunifastia nikiombea mahitaji yenu. Nitafasti nikitaka. Kuna wengine hata hawana adabu. Wanakuambia nichukulie maombi. Twende fasting. Na saa zile amebarikiwa, akuje kukuambia twende sherehe.
Amen.
Lakini saa zile kuna magonjwa, nisaidie tupande mlima.
Mlima.
Sawa, tutaenda mlima. Wewe utapona na mimi nitapata nini? Tumeenda mlima, si ndio? Nikusaidie maombi. Haya, sawa sawa, utapona. Na mimi nitapata nini?
Hakuna.
Tumetumika vibaya mtumishi, tumetumika vibaya sisi. Wahubiri mkae rada. Yeah. Unapandisha mtu milima kule juu Karmeli. Kule shetani alikuwa amepandisha Yesu. Shetani njoo hapa nikuonyeshe, lakini mimi sio shetani. Akamwambia Yesu, tupande nifuate. Akamwambia unaona hivi leo hatuna kitu. Tunaweza panda tuanguke. Shetani atupendi mazuri. Walikuwa kule juu sasa. Shetani anaambia Yesu, ukiniabudu, unaona unajua ulikuwa unaangalia kule chini. Hii mali yote ni yangu nitakupatia. Hii mali yote nitakupatia. Na shetani ameshika Yesu mkono. Na Yesu ni Mungu. Barikiwa. Pigia Bwana makofi. Amen.
Amen.
Sasa wewe mchungaji unasaidia mshirika, unapatisha milimani, unampatia utajiri wote kule duniani. Ni uponyaji umempatia. Ni kazi ama umepatia? Umepatia kule mlao umepatia. Mkitoka pale, ametoka pale na kazi. Ametoka pale na uponyaji. Umetoka pale na njaa, hauna kitu. Umekauka. Hiyo kazi utafanya mchungaji?
Hapana.
Mimi nakulea, maanake najua kuna kazi kubwa kwa mbele yako. Nataka sasa, maanake nimeona ukitumiwa. Wanataka tu uwapandishe pale juu wapikie matunda. Lakini wewe umemshikilia haupati chochote kile. Wanachuna, wanakulea na wacha kuja kukulea hapa chini. Si ndio umemshikilia achune matunda. Ako pale juu, anakula, akishiba unamweka chini. Hauna lolote wewe. Nabaki hivyo. Kwa hivyo mchungaji ukiomba, kwanza unafanya mahesabu kabla uombe. Unapiga mahesabu. Na hili ombi ninaomba nitapata nini? Kama upati lolote, wachana nayo. Washirika leo najua mtanipenda. Hata Petero alikuwa amefuata Yesu. Akamwambia Yesu, wewe umesema tukufuate. Tutapata nini? Tumekufuata tutapata nini? Tumekufuata hivi, samaki tumewacha, tax collecting tumewacha. Tutapata nini? Yesu akamwambia, Yesu alikuwa mwanaume. Hapa duniani mtapata mara 100. Na mbinguni uzima wa milele. Uzima wa milele. Yeah. Mchungaji ameenda kushikanisha harusi. Bibi harusi amekujiwa na limousine. Mchungaji amekujiwa na motorbike. Mimi ni pastor. Ninafanya mahesabu mimi. Ile siku utakuta siku hapa nikihubiri usifikiri nime backslide. Nafanya mahesabu. Mpaka zaingiane. Usikubali kutumika hapa duniani kuishi kama uishi hapa duniani bila lolote lile. Ati wewe ndio muinui. Tumuinue, wewe ndio muinui tu, unainua tu, wewe unakanyaga huko chini. Wanapiga mawe na miguu yako. Manake yao iko na uchungu. Wao wanapiga mawe na miguu yako. Praise God.
Amen.
Ninafundisha nini? Nafundisha baraka zina dhamana yake. Usivitake vitu vya bure, hata wewe gharamika. Amen.
Amen.
Huko milimani munaenda, kuna mtume anakaa huko. Na madhabahu huko milimani hata saa zingine hakuna kwanza mchunge wale mnaenda fasting, mchunge sana. Juu kule milimani kuna watu wa kila aina. Hata devil worshippers wako pale. Usiende mlimani kama una mwelekezi.
Unless wewe ni mchungaji, lakini mtu wa kawaida usiende milimani bila mwelekezi, usithubutu. Utaenda kule, kutoka pale unatoka pale umepangawa, maana yule mtu alikuwa pale alimwaga maroho ya giza.
Amen.
Naenda mlimani tu nikaomba Mungu tu. Ukisikia mtu amesema anaenda mlimani kumwomba, uulize umetolea Mungu ngapi? Ndio mtakosana.
Amen.
Kutoa ni kugumu, lakini kwenda milimani ni rahisi.
Yes.
Nenda kujiombea. Nani ujiombee? Mshirika tangu lini ukajiombea? Nabii amewekwa mbele yako kuhani akuombee. Ndio manake walipouza walipeleka miguuni mwa mitume, maana wao hawakuwa na mamlaka. Aliye na mamlaka ni mtume.
Amen.
Wanapeleka kwa miguu ya mitume. Ulifanya Christmas ukanunua manguo haya, ukanunua vitenge, ukanunua zote kutoka chini mpaka juu. Haya, na ule kuhani wako ulimpatia nini? Hapo ile nguo zake ni kama zile za wana wa Israeli hazikuwa zinaisha, zake ni za chuma hazishangi. Ndio mwasema tusimame kwa miguu yetu. Thank you God. Nashukuru Mungu ni mwaminifu. Tumekuwa na wakati mzuri na nawapongeza sana kwa sababu ya ukakamavu wenu, yaani kutia juhudi kwenu, kujitoa si bure, licha ya mambo mengi ambayo mmepitia, mmejikaza kwa wokovu.
Yes. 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 Yes.
Leo tunawaombea Bwana wabariki.
Yes.
Fungua moyo wako mbele za Bwana. Wewe ni Mungu unaweza, unatawala milele Bwana. Nakushukuru kwa watu wako hawa wameungana pamoja nami licha ya changamoto nyingi na mateso, na leo umetufundisha jinsi ya dhamana ya baraka. Natuambia mitume walikuwa wanauza mashamba na vitu vyao, wanaleta madhabahuni miguuni mwa mitume, na vinagawanyishwa jinsi watu walivyokuwa na mahitaji. Tupatie roho kama hiyo ya kukutambua kwa mali zetu. Bariki kazi ya mikono ya watu wako Bwana uzima. Wapo kuna mgonjwa na neno uponyaji katika jina la Yesu. Nakemea kila magonjwa, ninakemea kila maradhi katika jina la Yesu. Tangaza ukombozi, tangaza mafanikio. Pale ulipo, weka mikono yako hivi, kila mtu weka mikono hivi yako. Baba, kwa jina la Yesu, hii mikono ambayo imepanuliwa ikapokee baraka, ikapokee utajiri, ikapokee mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hawa wasiwahi ishiwa, wasiwahi pungukiwa katika jina la Yesu. Neema yako ikawashukie, ikawashukie pamoja na jamii zao kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.